Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lakal hamdu ya dhal judi wal majdi wal ula, tabarakta tu'ti man tashau wa tamna'u. Ilahi wa khallaqi wa hirzi wa mawili, ilayka lada al-isari wal yusri afza'u. Ilahi tara hali wa faqri wa faqati. Wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan, ila akhir al-aya. Wa yaqulu aidan tabaraka wa ta'ala, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sote kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, ambaye ametuhitimishia baada ya kuleta mitume wote. Mtume wa karibu na mwisho ni Mtume Isa, ndugu zetu anamuita Yesu. Baada ya Yesu akafunga chapter ya utume Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho, kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akisema kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kuwa ni mtume wa watu wote, ni mtume wa Waislamu, ni mtume wa wasiokuwa Waislamu, ni mtume wasiokuwa na dini, akisema katika Suratul A'rafi aya ya 158, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jamia, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea kwamba mtume ni wa watu wote. Enyi watu, inni, hakika mimi, Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ilaikum jamia, kwenu nyinyi nyote. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Hiyo ni kauli ya Mtume, Mwenyezi Mungu akimwelezea.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, na yeye ndiye aliyekuja kufunga chapta ya utumi. Baada ya mtume hakuna mtume tena. Ile kusema kuwa Yesu atakuwa tena atashuka atakuja ni kweli, lakini haji kwa kuwa yeye ni mtume, anakuja kwa kuwa yeye ni min dalaili saa, yeye katika dalili za kiyama. Akishuka yeye ni dalili ya kiyama, baada ya kuja Dajjal, Masihi Dajjal. Yeye akiteremshwa anakuja kupambana na Masihi Dajjali, atamua Masihi Dajjal, kisha itakuwa ulimwengu umekamilika, hakuna tena ulimwengu. Ni kipindi kirefu, ni mawaidha marefu, ni maneno marefu, lakini Mtume Isa hatoshuka kuja kuwa ni mtume tena. Utume wake aliongoza, akalingania zama zake na zikaisha. Mitihani iliyompata Mwenyezi Mungu akamstiri, kumstiri asema warafanahu makanan aliyya, tukamwinua mahala pa juu, bimaana tumemhifadhi mahala ambapo twajua wapi tumemweka. Akishuka tena mara pili, basi yeye ni dalili ya kiyama. Na Waislamu tunaamini sisi kwa yeye ni rasulun min rusulillahi subhanahu wa ta'ala, yeye ni mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kauli ambazo ni mbaya za ushirikina, sisi Waislamu ni marufuku, hazikubaliwi kwa sisi katika imani ya tauhid. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, ila akhir al-aya. Imani ya kitauhidi, imani ya Mwenyezi Mungu ni uwakubali mitume yote kwa pamoja, kwa yeye hiyo mitume ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina kubagua mtume hata mmoja. Leo kwa tarehe 22 ya mwezi wa tisia, tarehe 6 mwezi wa Rabiul Awwal, ufunguo 6, wenyewe ndugu zetu wasema huo ndio mwezi wao ushaingia, wakimaanisha mwezi wa Maulidi, mwezi wa Mtume kugura kwenda Madina, akapokelewa twala albadru alaina min taniyat alwadai wajaba shukru alaina man daa lillahi dai ya ayuha almab'uthu fina jita al-amri almutai, mpaka mwisho wa nashaid ama nashida ama kasaida. Vijakazi wa mji wa Madina wakiwa ni wanawake walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa dufu, yani kwa twari, wakimpigia wakimkongonia kuingia Madina. Jita sharafta almadina, umekuja kuisharifisha kuifanya bora mji wa Madina. Hizo ni kasaidi ambazo walimwimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wakimpigia twari. Sasa ikiwa Mtume alikongonishwa na twari akiwa hai, akisifiwa kwa mambo mengi tu na mashairi mengi tu na nathiri tu, Mtume alisifiwa sana wakati akiwa hai. Na sisi tukimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kosa letu ni lipi? Kabla sijaingia katika mada, kuna Wahabi sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni Wahabi ambaye yabahathu anil fulus, ni Wahabi ambaye azengea pesa, ni mabuuth, ametumwa kuja kupiga kelele, kubweka azangia pesa. Sasa upinga tu mambo asiyojua, mambo ambayo hana ushahidi nayo. Wahabi wa kwanza huyo ambaye azangia kupata pesa. Wahabi wa pili ni wahabi yapinga anjahilin, huwa jahilun, yeye ni mjinga, apinga hajui anachokipinga ni nini. Huyo ni wahabi wa pili. Yule wa kwanza lau akipata zile fulus akineemeka, ule wahabi ataukimbia, ataingia katika twarika, katika ahlu dufufi, ataingia katika watu wa matwari, naye atapiga twari. Akishapata pesa, akipinga pinga, akipata pesa, ataingia katika ahlu dufufi, watu wa matwari, naye atapiga twari. Huyu wa pili akielewa haki wapi? Huyu wa pili akielewa haki wapi, akaukimbia wahabi auache, aingie katika twarika, katika ahlu dufufi, naye pia apige twari, asome maulidi. Watatu ni wahabi ambaye wapinga lilhiqdi, apinga kwa ajili ya chuki peke yake, apinga kwa ajili ya chuki. Huyu hawezi geuka ila mamatihi, mpaka kufa kwake. Huyu hawezi geuka, atapinga mpaka kufa kwake, kwa sababu yeye anapinga kwa sababu yeye amechukia tu, hataki jambo lile la kupiga twari wala kusoma maulidi, halitaki tu. Sasa huyu atapinga mpaka kufa kwake, yani apinga kwa ajili yeye amechukia, ni chuki, hataki tu. Sasa huyu atapinga mpaka kufa kwake. Hawa ni mawahabi ambao wako sampuli tatu, wote nimewaeleza uzuri. Leo tutaeleza alghafla. Alghafla, ma maana alghaflati? Ni nini maana ya ghafla? Ghafla ni kujisahauzisha. Mada ya leo zungumzia alghafla. Alghafla ni kujisahauzisha, yani jambo walijua alafu wewe unajisahauzisha kusudi. Hiyo ndio maana alghafla. Kuna alghaflatu ni kusahau kwa kusudi, wanisyanu na kusahau. Wanazuoni wakaeleza mal farqu baina alghaflati wannisyani, ni nini baina tofauti ya baina ya ghafla na annisyan? Ni tofauti gani baina ya alghafla wannisyan? Alfarqu bainahuma, tofauti baina hizo mbili, alghafla wannisyan, anna alghaflata, kuwa ghafla, tarku biikhtiyari alghafil, ni kuacha jambo kwa kutambua kwamba yeye ajua ameghafilika, kwa kuwa yeye ajua kuwa ameghafilika, yani amesahau, akijua kweli amesahau, yani amesahau kusudi. Wanisyanu, na nisyan, tarku bighairi ikhtiyari, tarku bighairi ikhtiyarihi, ni kuacha jambo pasina kwa khiari yake mtu. Umeketi mahala ukajua leo hujui ni juma ngapi, ni Jumaa si Jumaa, hujui, ukasahau kwamba kuna swala ya Juma, huelewi, umedangana wewe mpaka swala ya Juma ikakupita. Mwenyezi Mungu mwenyewe akakusahauzisha hapo katika makosa humo, lakini ukajua jambo kisha ukapuuza, ukaliacha kusudi, hapa Mwenyezi Mungu Azungumza hii sasa ndio kosa kubwa sana, alghafla, kujisahauzisha kusudi, annisyanu, kusahau pasina kusudi. Hiyo ndio taarifa ya ghafla wa nisyan. Al-ghaflatu ni kusahau kwa kusudi, wa nisyanu ni kusahau pasina kukusudia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Qur'an asema, wala takun minal ghafilin, wala takun minal ghafilin. Katika sura ingine, Suratu Yasin aya 6, sema litundhira qauman ma undhira aba uhum fahum ghafilun. Hapa ni wale ambao wanajisahau kusudi wakati wa swala, au jua kwamba huu ni wakati wa swala, kusudi anakuwa ni mwenye kuwa na kazi, akaingia katika kazi, akashughulika na kazi mpaka wakati wa swala ukapita, kisha akasema nimesahau kuwa kuna swala, adhuhuri imepita. Akasahau vile vile kusudi, alasiri ikampita, pia akajisahau pia kusudi, magharibi ikampita. Yeye anajisahau kusudi, lakini mtu huyo hawezi sahau kwenda kazi, mtu huyo hawezi sahau kula, mtu huyo huyo hawezi sahau kuvaa nguo. Hata siku hiyo ametoka nyumbani, akifika kwenye steji ya basi au steji ya matatu, ajiangalie, nimesahau kuvaa nguo. Tena arudi nyumbani aje avae nguo, kwa sababu amesahau kuvaa nguo. Labda ile akili lakana dhaka imeruka. Ikiwa akili imeruka, mtu aweza kusahau nguo akafika mpaka marakiti kule, akishtuka akijiangalia nguo hana, au mtu mwingine amkumbushe, mwambie hey, huna nguo wewe, akijiangalia hana nguo. Hayo sasa akili yake imeruka. Ikiwa akili imeruka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuandikia kosa. Rufi alqalami an thalathin anin naimi, Mtume asema kalamu imeondoshwa, yani imeinushwa, haiandiki kitu, haiandiki madhambi kwa aliyelala. Wa anil majnun, ukaeleza watu sampuli tatu: aliyesahau, aliyelala na mwenda wazimu ambao mwenda wazimu wake ni mwenda wazimu wa bahati mbaya. Hawa ni watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hawaandikii madhambi. Mwenda wazimu ambao mwenda wazimu wake ni wa bahati mbaya. Kuna bahati mbaya na bahati ya kusudi. Sasa mwenda wazimu ambaye mwenda wazimu wake umempata kwa kujaliwa kupatwa na mwenda wazimu, huyo andiki madhambi. Si mwenda wazimu wa kutumia ulevi awe wazimu, ataandikiwa dhambi mpaka siku ile atatibika, apate matibabu mpaka apoe, dhambi anapata, kwa sababu yeye amekusudia kuwa mwendawazimu. Kama wale ambao wanatumia uraibu, wamekuwa kishaa wazimu, kutoa nguo wakilepuka, wakiruka barabarani, wanajengewa mahala kwa nyumba au wanawekwa kusudi kudungwa masindano ya kutolewa sumu katika mwili. Na yeye ni Saidi, na yeye ni Abdallah, na yeye ni Mariamu, na yeye ni Khadija, atibiwa kwa sababu ametumia madragi yake, ulevi wake, balaa zake zimemharibu akili na mwili mzima kwa jumla, na bongo limelipuka, akawa hajielewi, hajifahamu. Yule akikosa swala anaandikiwa dhambi mpaka siku ile atatibiwa apoe, na akifa namna ile, basi hukumu ni yeye ya Mungu. Akifa namna ile ni yeye na Mwenyezi Mungu, atapata kichapo wakati wa sakaratul maut, wakati roho yatoka, atapata kichapo.
Cha malaika. Kisha siku roho ikitoka sasa, pia ndani ya kaburi atapata kichapo mpaka kufufuliwa, kwa sababu amekufa namna mbaya. Yubathu almar'u bima mata alayhi au lima mata alayhi, hufufuliwa mtu kwa kile ambacho amekufa juu yake. Ukifa katika ulevi utafufuliwa katika ulevi. Ukifa katika hali umesujudu utafufuliwa ukiwa hali umesujudu. Ukifa hali wewe unapigana jihadi utafufuliwa ikiwa wewe unapigana jihadi. Ukifa hali ya wewe watetea wanyonge utafufuliwa ikiwa wewe watetea wanyonge. Ukifa hali ya kuwa umetoka kwenda kueleza dawa miji mingine tofauti, katikati ya safari ukafa, wewe utafufuliwa hali hiyo kwa wewe ulikuwa wafanya dawa. Lakini hatari kubwa, ufe hali ya kuwa umeshika mvinyo wa pombe, mwenzako akupige chupa kuue, umekufa. Utafufuliwa hali hiyo hiyo kwa wewe hali yako ni ya kunywa mvinyo. Sisi wanadamu tutahadharini sana. Mauti ni mauti, lakini mauti mabovu zaidi, mauti mabaya zaidi ni mtu kufa katika hali mbaya, kwa sababu kila mtu akisikia kifo chako atakuhesabu kwamba wewe ni mtu mbaya, umekufa vibaya. Mtu akikisikia kifo chako kwa hali uliokufa, umekufa hali nzuri, ukirukuu, tayari mtu anakuhukumu kwamba huyu ameenda peponi kwa sababu amekufa akirukuu. Sasa tutahadharini sana, maisha ya duniani ni maisha ya sekunde, maisha ya duniani ni maisha ya lahadha. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika ba'da mautika dhikraka fadhikru lilinsani umrun thani, fadhikru lilinsani umrun thani. Hapa mwisho tunatafsiri peke yake. Fadhikru, kule kutajwa binadamu kwa hali nzuri, umrun thani ni umri wa pili unaishi wewe. Kule kutajwa binadamu kwa hali mbaya, kwa sifa mbaya, ni umri wa pili wewe unaishi duniani. Wakati wazikwa, jeneza imeenda msikitini, watu wakusifu kwa ubaya mpaka watolewa wabebwa na jeneza na watu wapeleka kaburini, watu wakusifu vibaya mpaka watu kwenye mfukofuko mwanandani, watu wa kuongelea vibaya, basi ni ishara kwamba wewe ni mbaya. Wakati umetoka nyumbani mpaka msikitini ukasalia mpaka kaburini, watu ukawaongea vizuri, wazungumza mazuri yako, wewe moja kwa moja ni mzuri, ni mwema wewe, na ndani ya kaburi utajibu masala yako. Malaika wakili atika malakani karimani fala yufziaki wala yaruaki fayaqulani man rabbuka wama nabiyuka wama imamuka wama qiblatuka wama ikhwanuka wama dinuka ila akhiri al-as'ila. Unaulizwa masala, ngine nasema msome talqini, si lazima talqini, si haramu, lakini si lazima talqini ya kusomewa. Wakati ukifika kabrini, wewe ni mwema, watu gumzo zao wazungumza kwa wewe ni mwema, moja kwa moja wewe ni mwema. Ukisema talqini ni kama kukumbushwa tu. Wakija malaika wawili waambie, wakikwambia man rabbuka, waambie Allahu rabbi. Wama dinuka, ni ipi dini yako? Waambie alislamu dini yangu Uislamu, mpaka mwisho wa masala ile wanakukumbusha tu. Lakini wewe ukiwa mwema, automatically unajibu masala ya kabrini pasina kuhifadhishwa, pasina kusomewa talqini. Hatusemi kwamba ukisomewa ni haramu, la, ukisomewa wakumbushwa tu, lakini ukiwa mwema
Kawacha watu duniani na kinywa wazi wazungumza kuwa huyu mashallah amekufa uzuri, basi wewe moja kwa moja umekufa uzuri. Ushahidi wa ndugu zako duniani ndio ushahidi wako wewe wa maisha ya akhera kabrini. Ushahidi wa ndugu zako duniani ndio ushahidi wako wewe mwanadamu wa maisha ya kaburini, maisha siku nyingi, maisha ya siku nyingi duniani. Jihesabie wewe tangu mamako amekuzaa mpaka leo, angalia sura zako, chukua kioo jiangalie. Je, uko kama mwaka jana? Je, uko kama jana? Je, uko kama asubuhi? Ukizaliwa ukiwa na miaka 5, 6, 7 mpaka kufika 10 mpaka 15 ukabaleghe, sio umri wa leo wewe uko na miaka 30 au miaka 40 au miaka 60. Kuna kiwango kikubwa cha ambacho wewe umeanza kuelekea katika hali ya umauti, umeanza kuelekea katika hali ya umauti. Mwanadamu akiambiwa wewe utakufa, wallahi atapigana. Wewe utaishi, atafurahi sana, kana kwamba hawezi kufa. Kila mtu akopa kufa, na hakuna afiaye atiambiwe wewe lazima ufe, wewe utakufa wewe, atufe saa hiyo hiyo. Mtu hufana zake siku za Mwenyezi Mungu alizokupangia ukae, ikiwa miaka 30 utakaa 30, isipokuwa tu mtu sampuli moja. Lau mtu atakuwa ameandikiwa kuishi miaka 60 au kuishi 20 au ataishi 40 afe, basi lau atakuwa akiamka alfajiri ya Mwenyezi Mungu, lau Mwenyezi Mungu mimi umeniandikia miaka 40, basi nifishe ikiwa ni miaka 80. Ukawa dua yako ni hiyo, ukariri dua yako, tukariru miraran wa tikrara, wakariri mara zote, ya Rabbi, mimi nifishe miaka 80 sababu naogopa sina amali. Basi ile dua yako Mwenyezi Mungu ataikubali, ile dua yako Mwenyezi Mungu ataikubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasikia dua za wenye kuomba. Ikiwa mchawi anaenda kuomba kwenye mzimu, ana listi ya watu yeye hawataki, atakawatoe roho awaroge watu wafe, na kweli anaomba na anakubaliwa, akiwaroga wote wanakufa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikukubalie wewe dua yako? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mola wenu ud'uni, niombeni, astajibu lakum, nitawajibu. Hii sina na swala, tufahamiane vizuri. Hii ud'uni, niombeni, astajib lakum, sina ya swala hapa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mpaka wala dhalina amin. Hapa si baada ya swala. Ud'uni, niombeni mkiwa nje ya swala, astajibu lakum, nitawajibu. Ila huyo tu. Lakini ikiwa hukuomba uongezwe umri, basi utabaki ile ile ya Mwenyezi Mungu aliyokuandikia, ubaki kwenye 80, ubaki aliyokuandikia kama ni 60 utabaki kwenye 60, ubaki kwenye 40 akikuandikia wewe ni miaka 40 ufe, utakufa na 40 hivyo hivyo. Tunazungumza al-ghafla. Al-ghafla ni mtu kujisahauzisha kusudi. Mwenyezi Mungu asema wala takun minal ghafilin, msiwe katika wale walioghafilika kwa hali ya kusudi. Mwenyezi Mungu akusema wala takun minan nasina, maana nasita umesahau, nasina tumesahau, nasitu nimesahau. Hii nasitu, nasina, nasita, hii ni mtu ambaye ameketi akasahau bahati mbaya, huyu madhambi hana, huyu madhambi hana. Ndio aeleza asema fa inna nisyana, hakika kusahau, la yadkhulu tahta taklif. Mtu akisahau wakati wa swala ukamwingilia, bahati mbaya akasahau ukapita, akakumbuka ni saa 10 ya dhuhuri imepita, huyu dhambi haandikiwi. Ndio hapa amezungumza khutba, yazungumza ni yule alokusahau kwa kusudi.
Anisianu ni kusahau bahati mbaya, alghafla ni kusahau kwa kusudi. Na Mwenyezi Mungu asema wala takun minal ghafilin, msiwe wale ambao wameghafilika kwa hali ya kusudi. Ndio litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Litundhira, hii tanzil, hii teremko liwahofishe wale ambao wanasahau kwa kusudi, wanasahau kwa hali ya kusudi. Ndio nisyan, ni kule kusahau pasina kuwa wewe umekusudia, ndio nisyan. Mwenyezi Mungu asema wala takun minal ghafilin, hakusema wala takun minan nasin, hakusema hivyo, amesema wala takun minal ghafilin, msiwe katika wale ambao wanasahau kwa hali ya kusudi. Yule aliyesahau kwa hali ya bahati mbaya, fala yanha anhu, huyo akatazwi huyo, yani huyo hayumo katika madhambi. Je, ni kitu gani? Je, ni kitu gani kinamfanya mtu atoke katika madhambi? Ni kitu gani kinamfanya mtu awe yeye hiyo ghafla hayumo katika ghafla hiyo? Ni kitu gani kinamfanya mtu asiwe na ghafla? Kabla sijazungumza hivyo, nimesoma aya mwanzo, thumma antum haulai taktuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bilithmi wal udwan. Hii aya yazungumza wale ambao walikuwa ni kabila mbili, Bani Nadhiri na Bani Quraidha. Sisi hatuko kama Bani Quraidha, sasa tuko kivetu vyetu. Sasa Banu Quraidha na Banu Nadhiri hawa imani yao si imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni imani ya shaghala baghala. Lakini hawa kana khulafau ba'dhuhu ba'dha, kabila la Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Quraidha ni kabila mbili za pendana ajabu, zasaidiana, zanusuriana. Kosa la hawa ni kwao ni kosa, hasira ya hawa hawa kwao ni hasira, kupona kwa hawa na hapa nao ni kupona. Yaani wakiwa katika dhiki wanasaidiana, wakiwa katika raha wanasaidiana, na mtu kunapowadhuru pia wanasaidiana. Ndio yeye azungumza aya hii. Lakini sisi tuko hivyo? Hatuko hivyo sisi. Sisi hatuko hivyo. Yule mwenye kupiga twari yamtukana asiyepiga twari, yule ambaye haleti dua, huyu mwenye kuleta dua mtukana yule mwenye haleti dua. Yaani sasa tumekuwa ni kugombana sisi kwa sisi, tumekuwa sisi tugombana sisi kwa sisi, watoto wetu wanapotea. Sasa tuwe kama Bani Nadhir na Bani Quraidha sisi, na Mwenyezi Mungu azungumza hapo, thumma antum haulai, kisha nyinyi watu, haulai watu, taktuluna anfusakum, mwaziua nafsi zenu, watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kisha mwatoana, watukhrijuna fariqan, mwatoa fariqa kipote, minkum katika nyinyi, mwakitoa kipote katika nyinyi, min diyarihim, katika majumba yao, tadhaharuna alaihim bilithmi wal udwan, mwadhihirisha alaihim kwa wao, bilithmi madhambi, wal udwan na uadui. Wao kwa wao ukiwaona kama maadui, lakini akija adui wenye kuja kuwaonea hawa Banu Quraidha, basi Banu Nadhiri wao wako kidete kwa wenzao. Kwa nini sisi tusiwe kama Banu Nadhiri Banu Quraidha? Sisi tuungane Waislamu, tuweke kitu kimoja, Mpaka mtu akitaka kusilimu akiingia ndani ya Uislamu ashtuke. Nasikia Waislamu wana dhehebu nyingi sana, pana Mashia, pana Mawahabi, pana Ahlusunna, matariqa, lakini sikusikia hizi baada ya kusilimu kuingia ndani ya Uislamu. Mpaka wale na Uislamu wanachukia Uislamu kwa sababu ya tabia zetu ngumu ngumu, tabia nzito. Mahutuba yote wale mawahabi ni matusi, hutuba yote wale mawahabi ni kwa kufurusha watu. Wenye kutatua wanaingia motoni wote wale, pepo yake, pepo ni yao. Pepo mwenye kuvaa kanzu mrefu huyo aenda motoni moja kwa moja, yeye ndiye mwenye ufunguo wa pepo na moto. Na kuna watu sehemu ambao hawasikii hata mwadhini ile Allahu akbar, Allah, hayya ala swala, hayya ala fala. Kuna watu hawasikii hata mwadhini, wako sehemu hao. Tembea vitongojini, kuna mtu akwambia mimi tangu nizaliwe sijui Allahu akbar nini. Pengine apitie Mombasa town kule Mwembe Tayari, asikie watu wanaadhini, hiyo ni nini? Akiuliza, ah, hiyo ni adhana. Yamaanisha nini hiyo? Yamaanisha watu waitwa kwenye kwenda kufanya ibada ya swala. Mwenyezi Mungu ataka watu wafanye ibada ya swala. Yule mtu kwa sababu imani yake imemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajapata hidaya, Uislamu haujui, atampata mtu aliyomwona amvaa kanzu, tambia na mimi nisilimishe, na mimi nitakuingia huko, nitaingia vipi? Usende mbali. Jana kuja kijana amevaa nguo za kama za waimbaji zile jinzi na peraka jana, ashayun bishai yudhkaru. Akanambia mimi huja hapa lakini naona uko busy kila siku, lakini leo ulikuja wakati mwafaka, mbona umetulia? Mimi nataka kusilimu, ni utaratibu gani nifuate ndio nisilimu? Nikamwambia hakuna utaratibu. Ulikuwa wewe wataka kuoa, nataka kusilimu? Nikamwambia la. Ulikuwa kuna mwanamke amekwambia atakununulia pikipiki au gari ndio wataka kusilimu kwa sababu yeye ni Muislamu? Anambia la. Nikamuuliza baada ya masala kidogo kidogo, nikamuona kweli ameelekea mwenyewe, ameamua kusilimu. Nikamsilimisha hapo nje. Nikamwambia lakini njoo swali hata kama hujui kuswali. Nafasi ukipata kusoma njoo Jumamosi, Jumapili upitie hata kama dakika 10 au dakika 5 usomeshwe. Tutasomesha bure. Kweli alisilimu. Akenda akasahau katika masikio yake, alikuwa ameingia chooni akaoga, akasahau katika masikio yake alikuwa na zile viraundi vya ma earphones. Akarudi mara pili, akanambia nimesahau ma earphones zangu, nani ameziona? Nikamwambia kuna kijana amezichukua akaniletea. Saa hii sijamuona, lakini ziko hizo earphones zake ziko hapa hapa. Akasilimu kweli. Akasema mimi nimependa Uislamu na mimi nilikuwa nyumbani Kaloleni, huko kwetu kwaitwa Pala Kumi, sijawahi kusikia mambo ya ibada haya. Sasa mimi nakuja kusilimu kisha nianze kusoma soma na kuswali swali ili nimjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli nikamsilimisha mimi. Nikamuuliza umeoa? Akaniambia mimi sikuoa isipokuwa na mtoto na mke. Nikamuona katika elimu yeye ana khibra, yani hakuoa lakini ana mke na mtoto. Nikamwambia kwa nini sikuelewa? Anambia una mke na mtoto na hujaoa. Akanambia kikwetu ukiwa una mke na mtoto hujaenda kwao, huyo umehala. Angalia dini hakuna hapo, lakini ashajua kuwa ikiwa babake na mamake yule msichana hawaja kuona wewe mvulana, basi yule mwana wao umemuhala wewe kumuoa wewe, mpaka wewe ndio ukaonekane wewe. Wewe ndio ukaonekane, utoe dogodogo, Waswahili wasema dogodogo, utoe kilemba na maziwa wewe, kiuku utoe kikoi, utoe na pesa ya kuni, yani kidogo kidogo, yani ni mila mila hizo. Kuozeshwa ni kuozeshwa, hakuna mambo ya pesa, lakini kuna mila za kila kabila na kila watu wana mila yao.
Yule mama au baba akikwambia nipe 50,000, mpe, maelewano yenu hayo. Nipe 100,000, mpe, si ameelewa naye. Lakini masala kwamba lazima unipe milioni 1 mimi, ni maelewano. Sababu tunda la kike ni tunda bovu, hata kwa nyumba ukiliweka litafanya uharibifu. Na mtoto wa kiume akifika kuozeshwa, muozesheni. Mtoto wa kike akifika kuozeshwa, muozesheni, kwa sababu hali yake ni hali ya kuoa wa kiume, na yule wa kike ni hali ya kuolewa na ana umbile la kuolewa, muozesheni. Ile yule ambaye si mume kawaida, ile yule ambaye si mke kawaida, pia wako hawa. Kuna watu yeye mwenyewe ajua mimi si mume kawaida, huyo atasipooa hana neno. Kuna mwingine naye ni mke lakini si mke kawaida, huyo pia atasipoolewa hana neno. Lakini yule ambaye mashine zote ukipiga, ukigeuza funguo, ukipiga stati na unguruma, huyo akifika maksudi ya kuoa, akibaba nataka kuniozeshe, ustadhi nikuja uniozeshe, muozeshe huyo. Lakini ukikataa kumuozesha huyo, siku sikia mtaani kwa liahinga atafanya mambo huyo. Sasa kutakuwa wanaharamu ni wengi mtaani, watasumbua mujtama. Wanaharamu mtaani wakiwa wengi wanasumbua mtaa. Wanaharamu wakiwa ni wengi wanasumbua mashule. Wanaharamu wakiwa ni wengi watasumbua madrasa. Ndio ukaona lazima watu waoane ili watulie. Mmoja akiwa asema, ukimwona mwanachuoni ameenda kwenye mimbari atukana watu, atukana watu, hana aya wala hadithi, huyu mwanaharamu. Asema ukimwona shekhe ameenda kwenye mimbari atukana watu tu, wenye kuvaa sura ndefu ndefu wote motoni hao. Basi asema huyu ni mwanaharamu huyu. Kipimo cha kumpima mtu ni mtu kuwa hana aya wala hadithi, yeye kazi yake ni matusi tu, ni matusi tu, huyu ni mwanaharamu. Aiwe ni kweli si kweli, lakini mwanaharamu anasumbua. Mwanahalali ni mpole, hana matatizo. Na mwanaharamu una sampuli nyingi, kwa leo sizungumzi, lakini hata umekwenda kunywa bangi, kuvuta bangi, ukala mgokaa, kisha ukenda ukafanya udiragi wako kwa mke wako, ukaingiza mani yako kwa mke wake, na hali yale mani ya diragi ni mani ya mgoka, ni mani ya bangi, yani nguvu, umetumia nguvu za bangi, kisha nguvu zako ukatumia nguvu za mgoka, nguvu za miraa, nguvu za kujiunga sindano kokeni, ukenda ukaingilia mke wako wa ndoa, yule mke kwa bahati nzuri akapata mimba, ujue umeingiza mwana haramu. Maanake ni mwana wa diragi yule, ni mwana wa diragi, kwa sababu ukimzaa na kadiragi diragi, si mwana wa diragi huyo, anakuja kusumbua watu mtaani, kwa sababu wewe ndio ulimharibia. Wewe baba ulifanya buda ukamharibia mwanao. Ndio hii Mtume akasema kwamba haramu isitumike, tuharibu kizazi. Sema ma hiya asbabul ghafla, ni zipi sababu za mtu kuwa na ghafla? Ghafla ni kusahau kwa kusudi. Kathratul maasi ni mtu kukithirisha maasia, wadhunubi, na madhambi. Mwenyezi Mungu asema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla, komeni, bal rana ala qulubihim, bali upigwa stampu, upigwa muhuri, ala qulubihim, katika nyoyo zao hao wenye kufanya madhambi na maasia, ma kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Umejificha ukaenda kuzini, umejificha ukaroga wenzako ukawaua, umejificha ukafanya mambo yako kisirisiri ya madhambi. Basi Mwenyezi Mungu asema barana ala qulubihim, bali wamepigwa stampu katika nyoyo zao, makanu yaksibuna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya kisiri na madhambi. Hayo ndio sababu ya mtu kuwa na ghafla, kusahau sahau kusudi kusudi, akaenda motoni. Bali wengine wanasema ni katika akbarul kabairi, mtu kusahau sahau, unasahau sahau mpaka waingia katika jambo ambalo halifai kusahau. Hapo Mwenyezi Mungu akasema wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta.
Usimtii mtume wewe mtume usimtii, usimfuate, usimsikilize. Man aghfalna qalbahu, yule ambaye tumemsahauzisha moyo wake kwa sababu ya madhambi na masia, an dhikrina, akasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, wattaba hawahu, na akayafuata matamanio yake ya nafsi, wakana amruhu furutwa, likawa jambo lake ni kuangamia, likawa jambo lake ikawa yeye ni mwenye kupotea moja kwa moja, dhiyaan wa halakan, akawa yeye ni mwenye kupotea kwa sababu tayari moyo umesusua, moyo umesusua. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni'matani, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas tuambia ni'matani, neema mbili, maghbunun, zimekosekana, fihima, neema mbili hizo, kathirun minan nas, mara nyingi katika watu neema mbili hizo haziko, asihatu wal faragh, yani mtu kuwa na siha, nguvu kuitumikia Mwenyezi Mungu, nguvu yake, afya yake kumtumikia Mwenyezi Mungu mpaka nafsi yake ikafurahi kwamba mimi kweli namtumikia Mwenyezi Mungu. Mtu hufanya ibada mpaka nafsi yake ikakubali kwamba kweli mimi namtumikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha njaa. Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha na chochote. Ndio pale wasikia mtu asema mbona ikienda kwa fulani hajui hata kul huwallahu ahad, lakini akiniambia Mwenyezi Mungu atakubariki, nikitoka hapo kwenda barikiwa. Unajua sababu? Roho yake yule imemwelekea Mwenyezi Mungu, yeye mwili wake amtumikia Mungu. Akiamka alfajiri aswali alfajiri, akimaliza aswali suna, akimaliza akae ashike mswahafu asome aya mbili tatu. Si unaona kwa siku ametia point. Tofauti na wewe ambao umeamka alfajiri, umerauka kazi. Si makosa kurauka kazi, lakini kazini ukienda si kuna wakati wa swala. Kazini ukienda kuna wakati watoka lunch kwenda kula chips na soda huko. Kwa nini huo wakati ambao umetoka lunch kwenda kula chips na kuku, hapo tayari uelekea kwenda kula chips na kuku, usiende kusema astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah? Kwa nini usitaje Mungu hapo hapo kwenye roho yako? Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Mtume ambiwa usimfuate ambaye tu ameghafilika na sisi moyo wake. Wattaba hawahu wa kana amruhu furta, akaifuata hawa yake, akayafuata matamanio yake. Wa kana amruhu furta, akawa yeye ameangamia, amepotea. Nimalizie na hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina, hakika mu'min, idha adhnaba, wakati akifanya madhambi, kanat nuktatahu nuktatun saudaun, yani huwa yeye wakati akifanya madhambi yale anaekewa kitone kieusi katika roho yake. Yani wakati kiasi tu katika moyo wako, moyo wa mwanadamu mweupe sana, ni mweupe sana. Wa idha adhnaba, wakati yule binadamu amefanya maasi ya madhambi, kanat nuktatun saudaun fi qalbi, yani Mwenyezi Mungu anaweka kitone cheusi katika moyo wake. Fa intaba, wakati akitubia kosa lile ambalo amelifanya, ima amefanya kusudi au amefanya bahati mbaya, akitubia, wanazaa wastaghfara suqila qalbuhu, tumesema akatubia Akalivua ile kosa, asema ya Rabbi, nijalie jana nimezini, nijalie mambo ya kuzini niyaepuke. Wastaghfara, kisha akatatoba, ya Rabbi nisamee, nimefanya nafsi imenighilibu, imenishinda nafsi yangu, nikafanya bahati mbaya. Akatambua hilo. Sukila qalbuhu, ile kitone cheusi chatolewa pale, chafutwa. Fa in zada zadat, akizidi yale madhambi kuyafanya pasina kujikumbusha yeye mwenyewe, akarudi nyuma kwa kosa alilofanya, akizidi kufanya yale madhambi pia huzidi. Ndio fa in zada zadat, akizidi kufanya madhambi zadat, yale madhambi huzidi pia. Fa in zada alhasanatu zadat, wakati akizidi kufanya mema, mema pia huzidi. Fa in zada, akizidi madhambi, zadat, yale madhambi huzidi. Yani akizidi kufanya madhambi, yale madhambi yale Mungu naye humzidishia. Fa in zada alhasanatu, na yale mema yakizidi, yeye akizidi kufanya mema, zadat, pia yale mema huzidi. Yani ni kadri ya kwamba vile unavyofanya ndio Mungu anapokupa. Tena zadat alhasanatu bidhifin. Angalia uzuri wa sisi kufanya mazuri. Mema yetu tukifanya moja tulipa 10. Ovu ukifanya moja walipa moja. Ukirealize kuwa nimefanya kosa la futwa hapo hapo. Wallahi twapendwa. Malaika wa kushoto amwambia wa kulia, nasikia kama ametubia huyu. Huyu wa kulia amwambia futa. Angalia askari wawili ambao wameshinda askari wa kuvaa kirauni. Hauna namna ya kuepuka wale. Huwaoni wanakuona. Lakini wanaandika kadiri unavyoishi wewe, namna unavyoishi wewe ndio wanavyoandika wao. Wakati umeingizania kwamba nimefanya kosa jana usiku, juzi nimefanya kosa, tarehe 5 nimefanya kosa, basi huyu malaika wa kulia amwambia malaika wa kushoto, tangu juzi tarehe 5 mpaka leo alisema hapa katikati nimefanya makosa, hebu yaangalie makosa yake uyafutefute yote. Mashallah, malaika wa kushoto anayafuta yote makosa, unabaki nothing. Huna, umekuwa huna msafi kama pamba, kama nguo nyeupe, haina doa la tamba wala la uchafu. Sasa ukienda kuchomwa ndani ya kaburi au kupigwa marungu ndani ya kaburi, si umejipiga? Swala fupi, unaona hapo? Ukienda ndani ya kaburi kuna kupigwa marungu. Man rabbuka la adri, wa ma dinuka la adri, wa ma imamuka la adri, wa ma ikhwanuka la adri. Zote usijui wewe. Marungu wapata marungu kama kawaida, kichapo kama kawaida, utasikia raha kama kawaida ndani ya kaburi, wala marungu kichapo vizuri tu. Ukipigwa unadunda ndani mpaka ardhi ya saba, ukizuka ardhi ya kwenye kaburi ya duniani unachapwa tena. Lakini hapo hauko duniani, ufahamu, uko ndani ya kaburi, maishatul barzakhiyya yaitwa hivyo. Yani uko ndani ya kaburi katika maisha ya barzakhi, ndani ya kaburi wasubiri siku ya kufufuliwa tena ukachapwe tena na Mungu. Hapo kaburini wala maisha ya kichapo tena, kufufuliwa tena kuna maisha ya kichapo. Umeona kwenye hatari hiyo? Mwanadamu afanya madhambi mpaka roho yake yawe nyeusi. Mwingine afanya kheri mpaka moyo wake unakuwa mweupe mpaka malaika waona wivu. Angalia raha hiyo. Tena malaika wanaambiana, kwani amalakun hadha? Wanaulizana malaika, je, huyu naye ni malaika? Kwa sababu umefanya mazuri mpaka malaika wakikuona hivyo, chametolewa kwambia kama ni mfano ni OCS ama ni meja ama ni colonel, akionekana mahala kwenye mtaa aingie, hata kama wale vibaraka baraka katika polisi wote kwenye barabara wanasema, anapiga saluti, afande afande afande, how are you, afande, how are you.
Unapita ikiwa wanakufuata nyuma wale, maanake wewe ukiwa ni colonel, ukiwa ni meja, una mashilingi yako kama sijui ni manne huku ni mawili sijui. Sasa kwa malaika pia na wewe ukiwa wewe ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, malaika pia nao wanakuwa kama vile wewe umekuwa ni colonel, umekuwa ni canon, umekuwa ni meja. Sasa malaika pia wanakuheshimu hali ya juu, hata kumzidi yule rais. Duniani pana watu kama hawa wako tele. Huyu hataki mambo ati mambo mengi. Huyu nakwambia fulani, wewe utabarikiwa ukipiga tu shughuli moja ushabarikiwa. Fulani wewe utalaaniwa, ukipiga kono umelaaniwa. Wapo watu kama hawa. Usimuone mtu mchafu chafu kamdharau, usimuone mtu mchafu chafu mkamdharau. Kumbe huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Akikwapiza tu umehasirika wewe. Ndio duniani uwe na hadhari. Kuna watu akiamka alfajiri tangu usiku saa 9 mpaka saa 11 yeye ajua Mungu tu, subhanallah subhanallah, astaghfirullah astaghfirullah, mpaka alfajiri mwadhini wa kwanza na pili, yeye abaki macho tu amdhukuru Mungu. Mtakuwa sawa na yeye ambao wakoroma mpaka ukijiangalia utakajuta za huku rangi ya blue, green na yellow, mtakuwa mko sawa kweli? Huyo akiamka asali alfajiri halali tena mpaka pengine akienda kazi, aenda kazi ndani ya gari ni astaghfirullah na subhanallah mpaka afike kazi, ni astaghfirullah na subhanallah mpaka afike nyumbani. Hii hali hii ni mwaka mzima, akifa aenda wapi huyu? Peponi. Wewe utakwenda wapi? Sasa hapo jipime mwenyewe, huyu aenda peponi, mimi ambaye sina shughuli hizi na mimi nina motoni. Si hapo watu kwenda motoni, hatukwambii atuende motoni ukimwasi, tukwambia ndio kipimo cha wewe kwenda motoni ikiwa wamuudhi Mungu kila siku. Hatukwambii ukimuudhi Mungu na motoni, hapana. Pia Mungu ana kheri yake. Ukamuudhi Mungu dakika ya mwisho ukafanya jambo dogo kweli kweli, ukaenda peponi. Pia haya Mungu anayo haya, ana huruma zake Mungu, sio wewe na mimi. Ukiudhiwa kama sikusamehe mpaka sikuahidi wewe. Sisi ni washupavu, sisi hatusikii. Wallahi Mungu aturahamu na Mungu atusamehe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.